Magigima Zakaria ni mwenyekiti wa serikali cha kijiji cha Mwingiro. Taarifa za tukio, tumepigiwa simu, kuna mji hapa kwa mzee Lebeta hapa tukakuta ng'ombe 12 wamepigwa radi, lakini tumeupokea hili tukio tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Okay.
Mimi tangia nifike hapa sijawahi kuona ng'ombe 12 zimepigwa radi. Ndio mara ya kwanza kuona tukio hili. Yeye hakutuambia chochote kile, kwa sababu yeye amesema tu imekuja mvua, baadaye kasikia mshindo tu wa radi, tukakuta ng'ombe wote wamelala, ng'ombe hao 12.
Naitwa Renatus Mwahalende, ni afisa mtendaji wa kata ya Ikunguigazi. Nimepigiwa simu mida ya saa 7, nadhani saa 7:30 hivi, kapata taarifa kwamba kwenye kitongoji cha Malendi kuna tukio la radi ambapo ng'ombe wake 12 wamepigwa na wote wamefariki. Baada ya hapo kaamua kufanya utaratibu wa kuwasiliana na polisi, tukafika eneo la tukio. Ni kwamba ng'ombe walitoka machungani, lakini baada ya mvua kuanza kunyesha walikusanyika kwenye mwembe ambapo kulikuwa makundi mawili. Kundi la kwanza ndo kama hilo ambalo unaliona liko hapo, na kundi lingine lilikuwa limekaa sehemu nyingine. Nadhani baada kwenye hilo kundi kulikuwa na ng'ombe 15. Baada ya radi kupiga ni kwamba ng'ombe 12 wakawa wamedondoka na kufa, lakini ng'ombe watatu wenyewe walipona wakawa wamesambaa tu kwenye maeneo ya karibu.
Sawa, labda kwenye haya matukio vipi kwenye kata yako yamekuwa na mwendelezo ama hali ikoje labda?
Kwa kweli matukio ya radi kwenye kata yangu yapo. Ni kwamba kwa miaka 4 mfululizo tumeshapoteza tayari watu wawili kwa sababu ya radi, lakini pia kuna radi nyingine ambayo ilipiga, bahati nzuri haikupiga mtu, ili ilipiga mti ukawa umekauka.
Jina ninaitwa Utandula Paulo Kasimoto, diwani wa kata ya Ikunguigazi. Kipindi hiki ninawaambia tu wote kwa ujumla na wananchi ambao tunao hapa kwamba radi ni mpango wa Mungu kama kawaida tu, msije mkafikiria mambo mengine, maana mkienda kufikiria mambo mengine mnaweza mkaingiza mambo ya kishirikina, kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu. Naomba kwamba ajiepushe na washawishi ambao ni wa kuweza kumrubuni. Saa zingine mnaweza kuleta kwenye ugomvi, kwenye ukoo au kwenye ujirani. Kwa hiyo radi ni kama mpango wa Mungu. Alafu nataka ni waase wananzengo wote kwamba sisi mmoja, kila mmoja mwenye imani yake basi aweze kuomba Mungu aweze kutuepushia na tatizo hili. Na pia ninaenda kumwambia kwamba asikate tamaa katika kutafuta. Mungu anajua alivyompangia, wala asiwe na mawazo katika maisha yake kwamba ataishi vipi. Mungu ana mpango naye saa zingine.